Yaa Salaam TV.
Na ni raha kuwataja majina watu waliokuja, lakini ikifanyika hivyo itabidi tuwe na magharibi kama hizi 100 ndio tuweze kutaja watu wote walioko hapa. Ikhtisaran shadidan ni kusema itifaki imekwisha zingatiwa. Watu wa kanuni walisema kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi wannahyu an shay'i amrun bididdihi wal amru bi shay'in nahyun an dhiddihi. Kila kitu kikifika kinapotakiwa kuishia kisha kikavushwa mahala hapo linageuka tatizo. Na mimi naona munasaba huu mahala ulipofika umefika mahala ambapo unafaa kukoma kwa rai yangu, kwa sababu yale mazuri yote yamekushasemwa, yanayohusiana na mabwana waliotukusanya hapa yamesemwa. Mimi kuongeza langu kusema kweli ni kuharibu. Mawili yatoshe. Bakti kubwa sana walioipata watu wa mji huu nayo ni kupata aslun matinun fi ulumihim, nayo asli nzuri, asli yenye sanadi kutoka kwa mliolelewa nao mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikikosekana asli haliwezi kusimama jengo, au asli ikiwa mbaya jengo haliwezi kukaa. Idha fasada al-aslu la yaqumu al-bina. Nyinyi mmekuwa na asli nzuri na sisi ni mulhaq wa kwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa furui njema. Lakini kingine kizuri nilichojifunza kwa hakika, sikupata kukaribiana na kuamiliana na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani kwa karibu, lakini nimeamiliana kwa kuziona na kuzisikia kazi zake. Ni mwana wa chuoni aliyesoma akafahamu na yeye akajua kuwa nimefahamu. Kwa hiyo anapokusomesha anakusomesha alichokifahamu kwa hakika. Hao ndio watu wa kusoma kwao. Asri ya leo kuna watu hawajasoma ila wanasomesha kwa kuwa nao wanatalii sasa. Yani anakuwa naye mwanafunzi wa kutalii naye kwa kuwa hajajua wala hajapata ijaza ya kusomesha. Tusomeni kwanza, tufahamu, tupate ijaza ili tusomeshe kwa hakika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Manaqib ya mabwana wakubwa yanafundisha makubwa. Tutosheke na haya yaliyozungumzwa katika historia ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, iwe ni dhikra kwetu ya kutusafisha tunapokumbuka mwenendo wake, ya kutuongoza tunapokumbuka tabia zake na kutuzindua. Ni mtu ambaye siku zote alikuwa akipenda kujishusha, na hili tulichukueni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kila jambo lina mwenyewe, si ndivyo? Sasa hapa yuko shekhe wetu, mwalimu wetu aliyetusomesha haswa, lakini pia mwanafunzi, ndugu, ni mwanafunzi wake, mwanafunzi mwenzake Sheikh Muhammad Abybakry al-Burhan. Huyo ni mwanafunzi wake, lakini mwanafunzi mwenzake, shekhe wao mmoja tunaye hapa. Yeye jambo litakuwa limefikia kwake, akisema chochote ni yeye, akisema nani aseme chochote ni yeye, akitia fatiha pia ni yeye. Karibu As-Said Muhammad Hashim Al-Musawa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Leo tumepata faida kuwatukuza wageni wetu ambao ni wanachuoni. Maneno ni mengi ya kuzungumza, lakini Qad qamati swala. Twaomba tuhitimishe kwa dua halafu tuagane inshallah.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sairil anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhwatina wa a'mamina wa ammatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwalina wa khalatina wa mashayikhina wa ashabina wa azwajina ma hadaqna lajlihim khassa الشيخ محمد بن أبي بكر والشيخ راشد بن أبي بكر ومزee Bakari Burhan والشيخ محمد بن أيوب ومزee Matata Kiedu, mzee Mashoka Matata, mzee Muhammad Matata, mzee Athman Matata, mzee Alfani Matata, mzee Nzori Matata, mzee Isa Matata, mzee Jumaa Matata, mzee Sadiki Hemedi, mzee Zuberi Nyundo.
Yaa Salaam TV.